J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri.
Naam, karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote ulipo unaponitazama, niweze kukaribisha kwenye exclusive interview hii leo. Tuko na Fabrizio wa Afrika, anaitwa Dominick Salamba. Tuko naye hapa kuweza kuzungumza mambo mengi zaidi ya kimichezo. Mimi naitwa Clinton F. Mark Board and Sabro Machine Ball Computer. Nipo kwenye microphone ya ushindi ya J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Nikumbushe kwamba tunapewa nguvu kubwa sana na Brand Hotel, J&R Mtita Unisex Saloon, Sullivan Provost Boys Secondary School, Monde Studios pamoja na AD Promotion ambao wanafanikisha mchongo mzima wa kuweza kunitazama kwa ufasaha na kuweza kunisikia kwa uzuri kabisa. Kama ambavyo tunafahamu hivi sasa joto kubwa baada ya ndoa ya Young Africans pamoja na kocha Miguel Gamondi kuweza kufika tamati hii leo. Kwa hiyo utakwenda kuweza kufahamu baadhi ambao huenda ni sababu ambazo zimepelekea hii ndoa kuweza kuvunjika. Tuko na Fabrizio wa Afrika, kakangu wa damu kabisa, Dominick Salamba. Kaka, habari za saizi?
Niambie ndugu yangu.
Kwema kabisa.
Uko fresh?
Safi, harakati zinaendaje?
Mimi namshukuru Mungu ndugu yangu.
Sawa sawa, tuanzie hapa. Tumeona Young Africans wameweza kutoa taarifa kwa umma juu ya taarifa kuhusiana na aliyekuwa kocha wao mkuu, kocha Angel Miguel Gamondi ameweza kuvunjiwa mkataba au ameweza kufikia makubaliano ya kuweza kuvunjiwa mkataba kocha mkuu pamoja na kocha msaidizi. Kuna sababu ni nyingi sana ambazo huenda zinazungumzwa. Kwa jicho lako la kiufundi, huenda sababu zipi ambazo zimepelekea Young Africans kuweza kufikiana mkataba na benchi la ufundi ambao kocha mkuu pamoja na kocha msaidizi? Mechi mbili matokeo mabaya, au kuna namna ndani ya Young Africans?
Mimi ninafikiri ukizungumzia ishu ya mechi mbili tu pasipo kuangalia trending ya timu utakuwa hauwezi kupata majibu sahihi, na ndio na wengi ambao wanakuwa wanachanganyikiwa kwa sababu ukiangalia hakuna timu ambayo imekuwa ipotezi duniani. Kila timu inapoteza.
Kabisa.
Yanga katika msimu huu walianza vizuri na walifanikiwa kupata ushindi wa 100% nafikiri katika mechi zao 8, ila baada ya hapo wakapoteza mechi mbili. Lakini ukiangalia muda ulivyozidi kwenda siku hadi siku, ni kama kuna kitu kilikuwa kinakosekana. Timu ambayo ilikuwa imeanza kwenye maandalizi ya msimu ilikuwa ina power, ilikuwa ina rhythm, ina intensity tayari ya juu, walikuwa wanacheza, wanashambulia, wanafunga, lakini ghafla tu timu ikaja ikachange, wakaanza kupata ushindi kwa shida, na sababu zikawa ni fatigue, lakini pia ikawa ni kukamiwa, huku tukiona mbinu zikibakia kuwa ni mbinu ni zile zile, kwa maana kwamba timu ikawa inakosa plan B, hasa kwa timu ambayo inakuwa inaamua kukaa nyuma. Lakini baadaye ikaonekana kama wachezaji wa Yanga ni kama vile wanakosa hamu ya kupambana tena na kucheza. Wanacheza lakini huoni ile ambayo walikuwa nayo. Kwa nafikiria hicho sio sababu za matokeo ya mechi mbili, lakini ni kama vile palikuwa pana shida nyingine kubwa ambao pengine viongozi kutokana na kuheshimu mikataba na makubaliano hawako tayari kuizungumza. Lakini pia nilijaribu kudodosa binafsi kutoka kwa watu ambao niko nao karibu, ni kama vile palikuwa hakuna amani baina ya baadhi ya wachezaji na mwalimu. Ni kama vile palikuwa kama pana mgawanyiko ambao alikuwa ameutengeneza, na inapotokea shida kwenye timu kama pana mgawanyiko ni hatari kubwa, kwa sababu ili upate matokeo haiishii tu kuwa na wachezaji bora, haiishii tu kuwa na mwalimu mzuri, haiishii tu kuwa na mbinu bora, isipokuwa lazima muishi kama timu, muishi mkiaminiana, mkipendana na kusikilizana, ndipo timu itapata matokeo. Leo hii Manchester walikuwa na struggle, si tu kwa maana kwamba walikuwa sio wazuri, lakini bado mahusiano ya kocha na wachezaji hayakuwa mazuri, ndio maana wanajikuta wanapata 30. Kwa hiyo ninachokiona ni kukosekana kwa mahusiano mazuri baina ya mwalimu, wanaomzunguka na wachezaji, pia inampelekea aweze kuondoshwa.
Kwa situation namna ambavyo ilifikia kwa Young Africans, je, ni wakati sahihi kuweza kuachana na kocha Gamondi?
Wakati sahihi unategemeana na nini unachokihitaji. Yaani wakati sahihi, wakati mwingine unaweza kuja kutaka wakati sahihi ukawa umechelewa au ukawa umewahi au ukawa na wakati sahihi. Kwa nini? Kwa sababu Kama unaanza kuona dalili za timu katika hali ya mwanzo wa msimu ikianza kuyumba, pakiwa pana maelewano, unasubiria wakati gani ili uweze kuja kuamua sasa? Kwa sababu ni mpira tayari umecheza na Azam, umeshaluza alama 3. Umecheza na Tabora, umeluza alama 3. Mechi mbili alama 6. Kwa hiyo unataka wakati sahihi upi tena? Kwa hiyo nafikiri ni jambo ambalo viongozi sio watu ambao wanaweza wakawa wakakurupuka mpaka wanafikia hatua ya kuweza kumuondoa mwalimu, watakuwa wamekaa na wamepima kile ambacho wanakisikia, walichokiona na kinavyoonekana kuendelea kukua, wakaona kwamba ni kipindi sahihi cha wao kufanya maamuzi. Kwa binafsi nafikiri wakati sahihi ni ule wakati ambao management imekaa na kuweza kuamua wakapima, kwa sababu huwezi tu kumfukuza mwalimu ukiwa hujakaa hamjaangalia, wewe utakuwa sio kiongozi. Kwa lazima watakuwa wamekaa wameangalia kuna faida zipi ambazo utazipata na kuna hasara zipi. Kwa hiyo unapima faida ambazo utazipata kuendelea kuwa na mwalimu au kutokuwa naye, na hasara ambazo utazipata kuendelea kuwa na mwalimu au kutokuwa naye. Unakaa mezani unafanya maamuzi. Kwa binafsi nafikiri kwa ambavyo wao wamekaa wameona ni wakati sahihi. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kwenda ku approve wrong or right kutokana na kile ambacho kitakwenda kutokea baada ya kwenda kupata mwalimu mpya.
Sawa sawa, Dominick Salamba. Je, athari zipi ambazo Young Africans watakwenda kuweza kuzipata baada ya kuachana na kocha na wapo katikati ya msimu na wako kwenye maandalizi ya mchezo wa
Mimi nina si yoyote mwalimu diwani. Kwa hiyo amekuja kuongeza vitu, sababu tayari Yanga wana timu. Na ukitaka kujua wana timu, angalia hata aina ya usajili wanaofanya. Wanakuja tu kuja sio kuja kuongeza kitu kipya, ni kuja kama kuja yaani kama wanasema kuja kuongeza sukari. Unaona, yaani kwenye timu ambayo ipo, unaona, au radha fulani, lakini tayari ukiangalia ile timu yao tayari ipo, rhythm ipo. Kwa hiyo mwalimu anayekuja mpya hawezi kuja kuanza kuongeza namba 2 nani kwenye timu nimtengeneze 3 nani 4 nani 5 nani. Je, timu inaenda na system gani? System ipo, wachezaji wapo. Lakini kinachokosekana ni ile morale ya kuweza kujituma. Na anapokuja mwalimu mpya, manake unakuja kuweka equal opportunity to all. Kwa sasa kila mmoja, yule Kibwana Shomari ambaye alikuwa achezi, alikuwa aminiwi, yule Dennis Nkane, yule sijui Baleke, yule sijui Dube, manake sasa hizi wanaingia kwenye kapu moja, kwenye mwalimu mpya, kwenye system moja. Kwa hiyo mwalimu anayekuja anakuwa na access ya kuweza kumtumia anayemhitaji kwenye the same mfumo. Kwa hii itakwenda kuongeza chachu na pengine kwenda kupandisha viwango. Mwalimu alopita alikuwa anaamini Azizi ni bora kuliko Chama. Sawa, mwalimu anayekuja anaweza akasema no, inabidi aanze Chama badala ya nani? Ya Azizi. Na je, Azizi naye atakubali kuanzia benchi? Kwa naye atakwenda kuinuka. Kwa hiyo ni kipindi ambacho kila mmoja anakwenda kupata nafasi sawa ya kuweza kuenda kumshawishi mwalimu mpya kwamba da, mimi nilikuwa sipangwi, pengine mwalimu alikuwa tu hanihitaji, lakini uwezo ninao. Kwa binafsi nafikiri ni wakati mzuri wa wao kwenda kuonyesha kitu kipya na pengine inaweza kwenda kuwasaidia kuongeza chachu ya mashindano yanayokuja na kujikuta wanafanya vizuri, ili kila mmoja akijaribu kwenda kutaka kumshawishi mwalimu mpya.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Tuangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei ni nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani na Hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila table ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.